Umetoka wapi sasa hivi?
Nitoka kwa mtu wangu.
Najua unanidharau kwa sasa, ila kwa baadaye utaniheshimu. Pia ithamini sana leo yako kuliko kesho yako isiyokuwa na mashiko.
Jiwapeleka salamu kwa yule wangu muhimu.
Oa we. Hujapata taarifa za msiba?
Taarifa ya msiba?
Eh, msiba bro. Festo kafariki.
Festo?
Baba, mimi ndo natoka hivyo.
Sophie. Yaani unajua anatumia muda wangu mwingi kukuwazia mtu ambaye hautumii hata sekunde mbili kujiwazia mwenyewe.
Una maana gani kusema hivyo?
Kukaa nusu uchi hivyo utawavutia wavulana tu. Siku zote mwanaume wa kweli hawezi kula tunda lililoachwa wazi. Najua jana ulisafiri kwenda kwa mpenzi wako Festo. Ila ukikutana naye tena mwambie aache uovu.
Yaani najuta kwa nini nilikusomesha. Kwani huna hata faida.
Baba, kuna wakati na nyakati. Na wakati wa mtumwa kuishi kama mfalme unakaribia baba. Mbona upo katika hali hiyo?
Ni heri bora nife kuliko hao mateso anayompatia mume wangu.
Vipi wewe?
Nimeota ndoto ya ajabu sana. Mfano mzuri umeuona. Yaani mtu Mswahili akiulizwa aongei, ila asipoulizwa ndo anaongea.
Ingekuwa ni mimi, kiukweli nisingeweza kufanya kazi ya kipuuzi kama hiyo.
Hakuna kazi ya kipumbavu. Na ndio maana shilingi 500 anayoipata tajiri ndio 500 hiyo hiyo anayoipata maskini. Unajua makovu mengine katika miili yetu inabidi tuyaheshimu na kuwathamini sana, kwa sababu tayari awali tuliwapenda ashika kisu.